Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview niko na mrembo fulani ambao mtakwenda kumfahamu kwa majina yake. Najua ndo mara yake ya kwanza kuwa pia kwenye Ga Power, na ifahamike kuwa tupo location kwa nyimbo ya Wizgang pamoja na Aratons pamoja na Rich Quellow au sio? Na leo moja ya video vixen napiga naye ma story. Inakuaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Tabasamu mwanana.
Kawaida.
Mishe vipi?
Fresh tu.
Kazi nasemaje?
Iko fresh.
Labda kwa washabiki wa Ga Power ambao labda ndo mara ya kwanza kukuona kwenye uso wako au uso wa kamera, unaitwa nani?
Naitwa Never.
Nani?
Never.
Never.
Yes.
Never na maana gani?
Yaani inamaanisha kamwe au daima.
Kama au daima.
Yes.
Na kwa nini ilikuwa hivyo? Ndo jina ya wazazi wako walikugei au vipi? Ni ya kwako ya ustaa?
Yes, ni ya kwangu ya ustaa.
Okay.
Eh.
Kwanza tungetamani kujua Never, majina yako halisia ambayo alikupa baba na mama ni majina yapi halisia?
Kiuhalisia naitwa Pasaka. Eh.
Ulizaliwa siku ya Pasaka
Yeah.
au sio? Hongera sana.
Asante.
Ya tunakuona upo location hapa, labda kama nani yani?
Kama video queen.
Video queen au sio?
Yeah.
Hivi tungetamani kujua video vixen ulianza mwaka gani?
Si mzoefu sana kwa hii kazi, ndo kazi yangu ya kwanza. Kwa hiyo niseme nimeanza 2024.
Au sio? 2024. Katika watu ambao ni generation ya sasa hivi ya appearance kwenye kazi namba 1 ndio hii ya kwako hii hapa mwaka 2024 ya Wizgang pamoja na Ratons pamoja na Rich Quellow.
Yeah.
Au sio? Hivi changamoto zipi ambazo labda unaziona kwa kuwa ndo mara yako ya kwanza?
Labda mipapaso ya na ile kukaa karibu sana na boys. Kwa kidogo inakuwa ni changamoto.
Au sio?
Hivyo tu.
Lakini ni kazi ambayo unaipenda.
Yeah, naipenda.
Au sio? Kwa hivyo unahisi mpaka kuhimili hiyo issue ya mipapaso karibu na boys, labda wewe kama Never ni kitu gani labda utakwenda kukizoea hivi karibuni?
Nitazoea. Yaani kuhusu swala la no mipapaso siwezi zoea. Kwa hiyo itakanseliwa kwa kazi nyingine itakayotokea siwezi fanya hivyo.
Kwa nini sasa? Kwa sababu uko kwenye kazi yako la just imagine unalipwa.
Ni kweli, lakini kazi na maisha baadaye inategemeana. So huwezi ukafanya kazi ukasahau kwamba kuna maisha baadaye.
Okay.
Kwa tunafanya kazi tunaangalia baadaye tutaolewa, tutaenda sehemu nyingine.
Okay.
Tunafanya vitu ambavyo hata kwa baadaye vitakuja kuangaliwa na jamii nyingine ambayo tutaenda kuishi huko.
Okay.
Yeah.
Lakini tunaelewa ma video vixen wakishajitoa kwenye kazi hiyo mipapaso ambayo unazungumzia kwamba hivi karibuni utakwenda kuicancel. Lakini mwenzako anakuambia tu kwamba mimi niko kwenye kazi. Hata boyfriend wangu anajua kwamba ninafanya kazi na nawakilisha kazi. Lakini kwa sasa hivi tumesikia Never anatuambia kwamba zile tatachi zitakwenda kuisha hivi karibuni. Kwa nini? Wewe uhisi kama watakao kukupa kazi watakuwa wanasema kwamba kazi yao unaipeleka vibaya, ndivyo sivyo?
Hapana, akisema kwamba hawezi kuendana na sharti ambalo nitampatia, lazima tukansel, atamtafuta video queen mwingine.
Okay.
Yeah.
Hivi Never ni mtu ambaye ni mtu wa aina gani?
Niko simple.
Upo simple.
Niko simple.
Hivi kwa sasa hivi Never labda ana miaka mingapi?
Never. 19.
19.
Yes.
Au sio? Labda Never tunasikia lafuzi ambayo ni tofauti ambayo labda hatuisikii na tuielewi kwa huku kwetu. Lakini kwa Never labda tungetamani kujua Never labda before kuwa hapa kwetu alikuwa wapi?
Oh. Before, kabla kuwa hapa, mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Ila nimekulia Kenya kidogo tuseme.
Okay.
Nimekaa Kenya kidogo, Kigoma ndo nyumbani, then ndo nimefika hapa.
Okay.
Iko hivyo.
Na kwa maana ndio maana nikasema lafuzi tofauti.
Kawaida.
Labda maisha ya Kenya labda ulikuwa ukiishi vipi na Never labda generation ya hapo nyuma alikuwa anaishi vipi kwenye hayo maisha ambayo alikuwa anaishi Kenya?
Aya, alikuwa simple tu maana nilikuwa ninasoma. Alikuwa ni simple, sikujihusisha kwa chochote kile zaidi na shule.
Kwa baba yako, kwa mama yako? Au wote ni wazazi wako ndio wako Kenya?
No. Kwa auntie.
Kwa auntie. Au sio? Labda kipi ambacho kilikushawishi Never kuingia kwenye industry na kuwa kama video vixen?
Ndoto.
Ndoto.
Yes, ni ndoto yangu.
Toka ungali shule. Au sio?
Yeah.
Labda kuna labda ka tafrija fulani ambayo uliwahi kufanya shuleni na ukasema kwamba hapa ndo nimefikia hatua fulani, nikiwa mkubwa au nikimaliza shule yangu nitakuwa video vixen.
Amna bana. Utoto tu ulikuwa unasumbua, kwa tulikuwa tuna vikundi vikundi vingi tu.
Au sio? Utoto ndio ulikuwa unasumbua.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ndio umefikia malengo yako ambayo ulikuwa labda ni ndoto zako za muda mrefu.
Nao sijafikia ila nahisi ndo naelekea. Ndo mwanzo.
Lakini uhisi kama okay. Wewe uhisi kama utakuwa na changamoto kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaanza kuvikataa na wakati ni talent yako.
Hapana, yani hiyo kuikansel hiyo iko sawa kwa sababu kuna video Victor anaweza akacheza na asipapaswe. Lakini huyu nimekutana naye hapa kidogo hivyo vitu anapenda sana. Nimeona ndo kazi ya kwanza, lazima nimpendezeshe kazi yake.
Nani zaidi sana labda cast yako ilikuwa nani? Aratoni, Wizgenge au alikuwa ni Rich Quello?
Sijui ndo Aratoni, sijui ni wakina nani, mimi sijui. Kale keupe kale.
Ni yule okay, yule mweupe kama mimi. Au sio? Lakini si bonge la handsome akikutana na mtoto mzuri afu tena kazi yake ende vizuri, si lazima awakilishe.
Yeah, iko vizuri.
Oh, yuko vizuri. Kwa umetokea kuvutiwa naye.
No. Yeah, nimempa tu sifa zake kwa sababu kizuri lazima kisifiwe.
Kisifiwe.
Yes.
Labda romantic gani ambayo alikuonesha the way hata kama bila kazi na wewe ukajisikia kwamba yes, Neva hapa ni happy.
Anajiamini.
Anajiamini.
Yes.
Au sio? Kwa hiyo Rich Quello ni mtu ambaye labda umemwona kwenye kazi yako mara ya kwanza na kumuona anajiamini.
Yeah, anajiamini.
Ulitarajia labda angekuwa labda ni mtu wa aina gani? Labda tuseme kwamba kumuona Neva ikakuwa tofauti ambavyo labda ungefikiria, labda angetetemeka au vipi?
Hapana, kwa sababu kuna ule uzoefu wa mtu anafanya kazi na mtu mwingine kwamba nimeshamzoea queen fulani, so hakuna jipya, hawezi kuongeza ili wala kupunguza.
Okay.
Kwa hiyo kuna ule uzoefu ambao kidogo ameuonesha hapa, ndo kazi ya kwanza, lakini amefanya kama tumeshafanya siku nyingi.
Okay. Au sio?
Kwa hivyo
Kwa hiyo Neva, labda niulize swali moja la kizushi. Neva naamini kwenye mapenzi au kwenye mahusiano?
Siamini popote.
Uamini popote? Why? Na wewe ni mtu ambaye labda tuseme ni mwanamke mzuri ambaye unaweza ukapewa sifa zake za kupendwa na kuwa na boyfriend and labda husband.
Ni kweli kupendwa lazima, kuingia kwenye hivyo vitu lazima, ila siamini.
Uamini.
Yeah.
Hivi labda tungetamani kujua what your marital status labda.
Hapana.
Hauwezi ukawa na mchumba.
Bado.
Kwa mpaka sasa hivi ambapo uko hapa kwetu hujapata hata mchumba.
Na mchumba ila nimemwacha huko nilikotoka na sio kwa hapa.
Sio kwa hapa kwetu.
Yeah.
Au sio? Kwa mfano labda mimi as a king hapa kama interview nikasema kwamba Neva, licha ya mimi nimefanya exclusive na wewe lakini nakupenda. Je, unaweza ukanikataa mbele ya umati ya watu?
Yeah, ni lazima.
Kwa sababu
Kwa sababu
unamwamini zaidi sana ule ambao ulimwacha kule kuliko vijana wa huku?
no, sijasema kwamba namwamini yule, ila haujanivutia.
Sijakuvutia.
Yes.
Labda ndo nimeapia sasa hivi hapa ndo sijakuvutia. Kwa hiyo tofauti na mimi vijana wengine hawajakuvutia pia.
Sijaona.
Hawajaona. Lakini DM ni nyingi sana watu wa kukutaka.
Yani hadi nakimbia.
Au sio?
Yeah.
Hivi ni kipi labda kinakusababisha labda uache kupenda watu ambao wako huku na kumfikiria yule ambaye yuko kule? Labda kitu gani ambacho wanakifanya ama umewahi kukifanya naye ambao huwezi ukakisahau mpaka unaona kama wanaume wengine wako down sana kwa ajili yake, ndio uko juu?
Hamna, ni upendo tu na uaminifu.
Upendo na uaminifu. Kwa hiyo huwezi ukamchiti.
No, siwezi.
Hujui kama kule anakuchiti.
Dhambi zake zote atajua mwenyewe, ila mimi siwezi.
Za kwake.
Yes.
Unajua si wanaume si watulivu.
Naelewa.
Okay. Kwa hiyo unamwamini aje mtu labda pengine anakuchiti?
Sijawahi kumwamini mtu.
Au hujawahi kumwamini?
Na simwamini ila ndo hivyo tu.
Au sio? Labda vitu ambavyo Neva anavipendelea zaidi ni vitu gani labda?
Neva napenda utulivu. Yeah, napenda sehemu ambayo imetulia. Mara nyingi nikipata muda napenda sana kupiga
Nini hiyo? Mbona unaonyesha hivi?
mara nyingi napenda mpira wa miguu.
Ah, mpira wa miguu mimi nafikiri kwamba mara nyingi labda ni vitu ambavyo unavipenda nini?
Yeah. No. Hapana, sio hiyo.
Au pana sio hiyo. Mimi nikafikiria hivyo.
No, sivishabiki sana.
Au sio? Labda Neva amejipangaje zaidi sana kwenye industry hapa kwetu kama Video Vixen ambaye ameapia?
Kufanya kazi ambazo zitawavutia wengine na kufanya kazi na watu ambao wako serious na kazi zao. Yeah, iko hivyo.
Hivi nani ambaye labda kwa mfano Ni mtu wako wa karibu sana kwa huku kwetu, labda ambao tunamfahamu ambaye labda hatumfahamu pia?
Mtu wangu wa karibu sana kwa upande wa huku.
Ama sehemu ambayo umefikia kwa watu wako wa karibu labda ni wapi?
Yeah, watu wangu wa karibu ni wapo yupo Da Chocolate.
Mrs. Chocolate.
Yes.
Na mwingine?
Mrs. Nyandume.
Okay.
Yeah.
Au si.
Na mwingine wa mwisho kabisa Biambese.
Biambese.
Yes.
Ndio jina mtu mwingine Biambese. Ndugu zako au ni watu ambao wamekupa tu hifadhi kwa kuwa labda we si mgeni, kwa kuwa we ni mgeni huku?
No, ni ndugu. Yeah.
Au sio? Basi neno la mwisho la kushare na mashabiki ambao wanatufuatilia na neno la mwisho ambao labda unaweza kuwaambia watu ambao wanaanza kukupokea muda huu, kwa kuwa wewe ni bado umeapia kabisa kwenye industry.
Wazidi kufollow kazi zangu. Yeah. Na waoneshe ushirikiano, comment ambapo nimekosea wanakosoa na ambapo nimefanya vizuri wazidi kunitia moyo. Yeah, ndo tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Au sio?
Yes.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.